Mchakato wa CCM katika kuwapitisha watiania, kuna namna ambavyo imeweza kuimeza ajenda ya no reform no election au imeweza kuipa nguvu zaidi?
Exactly. Imerudisha nyuma sana harakati za no reform no election na imerudisha nyuma kwenye maeneo mengi sana, lakini kubwa ni kwamba focus ya wananchi kwa sehemu kubwa iko kwenye kura za maoni za Chama cha Mapinduzi, ndio focus hiyo. Naamini baadaye kuanzia kesho focus itakuwa kwenye upande wa vyama vya upinzani, nani kaingia. Si unaona leo wameanza Mpina kaenda ACT, yani mjadala ndio huo, watu wamehamisha. Kesho watahamishia kwa hawa, kesho kutwa watahamishia kwa hawa. Kwa hiyo bado tuna tatizo kubwa sana la watu wetu kuwa na tunaita consistency ya jambo, yani kuamua nyinyi mnafikiri nini na mnataka kutenda nini. Hilo ndo tuna tatizo kubwa hilo.
Na kwa tafsiri hiyo na kwa mwenendo huo, unaona no reform no election ikifanikiwa sasa, kwa maana ya kuweza kuzuia uchaguzi.
Hata bila tu hii concentration ya yanayotokea CCM, bado uwezo wa kuzuia uchaguzi hatuna. Ninaongea nikiwa na akili timamu, ninaongea nikiwa naijua siasa, ninaongea nikiwa naijua nchi, ninaongea nikiwa sina makando kando, ni mtu niliyenyooka. Hatuwezi kuzuia uchaguzi. Jukumu tulilonalo ni kuwahimiza watu waelewe kwamba tunahitaji mabadiliko kupitia no reform no election, lakini uwezo wa kuzuia uchaguzi ni sawa na tuseme sijui tusemeje, lakini uwezo huo hatuna hata bila kutumia mechanism. Uhitaji rocket science kujua tunaweza kuzuia uchaguzi.
The Bantu, the Bantu.